Swali lililopo ndugu Waislamu linasema, unapotawadha kabla ya kumaliza kutawadha, maana kutawadha ndo kuchukua udhu, au sio? Mathalan, umeosha uso, umeosha mkono, ukaosha mkono wa kushoto, kabla hujapaka maji kichwani, sio? Udhu umeondoka. Hayo maneno sio sawa. Udhu wenyewe ulikuwa hujaupata. Ili udhu ukutoke, si ilitakiwa uwe unao? Ehe, wewe udhu wenyewe bado ulikuwa huna. Yaani hata ungeambiwa kwa mfano baada ya kuosha mkono wa kushoto, je, sasa uishie hapo hapo, unaweza kwenda kuswali? Umetawadha uso, mkono wa kulia na wa kushoto, kisha ukaachia hapo, unaruhusa kwenda swali? Kwa nini? Bado udhu hujakuwa nao. Kwa hiyo swali lirekebishwe kwamba udhu wenyewe ulikuwa bado haupo. Kwa hiyo asiseme katikati ya kutawadha udhu ukanitoka. La, haujatoka, maana haupo. Kinachotoka ni kile kilichokuwepo, na huu udhu ulikuwa haupo. Njia nzuri ya kufanya, aanze tena kuosha uso wake, maana kuosha uso ndio kiungo cha kwanza cha lazima kwenye kutawadha. Na madhali kafika mkono wa kushoto, kwenye uso hajatoka muda mrefu, au sio? Arudie aoshe uso wake ili aende vizuri. Kuna kitu kwenye elimu kinaitwa ihtiyatwa. Al-ihtiyatu, semeni ihtiyatwa, ni kitu kikubwa sana. Maana yake ni kujitoa mashakani. Muislamu hatakiwi kukaa na mashaka, ajitoe mashakani. Ukiswali rakaa tatu kisha ukababaika, ukawa hujui sasa umeswali rakaa ngapi, au sio? Upo rakaa ya tatu, sema hivi nimeshaswali nne au ngapi, hujui, umebabaika. Kwa sababu gani? Wanaoswali wana vichwa na vichwa vimebeba mizigo mingi sana. Usione hivi, kuna mtu anasimama kwenye swala hapa, umefika muda wa kulipa kodi kwenye nyumba anaokaa na pesa hana, na mwenye nyumba mtata ajabu. Naona mnanielewa ninavyoongea. Kuna mwenye nyumba akitokea na muda wa kulipa huna, utaanza kusoma kunuti mwenyewe saa 7 mchana, Allahumma ihdina fi man hadaita, kaja mwenye nyumba mtata kabisa. Hapo hapo deni la nyumba, lakini na kuna watoto wake wawili wamefukuzwa shule kwa ada. Hapo hapo TRA wamekuja jana kufunga duka lake, hajalipa kodi ya TRA. Mtu huyo kaja hapa msikitini, kasimama kwenye swafu kuswali. Mungu atusaidie. Mimi naona utaona hivi, usalli fardh al-asr, Allahu akbar, attahiyatu lillahi salawatu tayyib. Anasoma tahiyatu badala ya suratul Fatiha. Mtu kama huyu, mazingira ya kusahau rakaa zilikuwa moja au mbili hayawezekani. Sasa ukisahau idadi ya rakaa, unatakiwa ufanye jambo linaitwa ihtiyatwa, ujitoe mashakani, usiendelee kuishi na mashaka. Useme hivi, nimeswali tatu au nne? Sema nimeswali tatu. Kujitoa mashakani ni kukadiria uchache. Ukisema hivi mimi nina udhu sina, hapa nataka niswali, nina udhu sina, haraka katawadhe. Maana ukitawadha kama ulikuwa nao na umetawadha tena, kwani unalipa shilingi ngapi? Ukisema nilikuwa nao na kumbe ulikuwa huna, bala lake umelijua. Ihtiyata, sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Ukienda chooni, msalani, majina mengi mnayo, sio? Majina mengi mnayo. Ukafanya shughuli za kule, baada ya shughuli za kule, Uislamu unakutaka wewe ujisafishe. Hivyo si mnajua? Ni kitu kinaitwa istinjau, al-istinjau.
Unatakiwa kustanji na sio hiari. Kustanji ni amri. Mungu anataka baada ya mambo ya kazi zako ujisafishe. Ukimaliza kujisafisha, ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uchukue vijimaji mkononi, unyunyuzie nyunyizie kwenye nguo yako. Mnanielewa? Uchukue vijimaji unyunyizie hivi kwenye nguo, alafu utoke ukasali. Ihtiyatwa. Ukifika unaswali, mara ukaona ubichi ubichi, unapata ubichi ubichi, una wasiwasi, si unajua maji nilimimina mwenyewe? Ubichi ubichi ni maji nimetia mwenyewe. Unaonaje kama hukutia vijimaji katikati ya swala, iyyaka naabudu, ubichi ubichi tayari, utaona ni kitu gani? Kama hamnielewi basi, umefika kwenye swala katikati, umejigusa maeneo haya na ni vyepesi tu. Kwa mfano umerukuu, Allahu akbar, sami Allahu liman, si unashusha mikono, umegusa unakuta unyevu unyevu, sasa balalu na vijimaji hukutia. Huu ubichi ubichi huu utauhukumu kuwa ni nini? Mmenyamaza eh? Lakini mmeshanielewa. Mmenielewa vizuri sana. Ukishagundua mimi nina mkojo kwenye nguo, unaruhusiwa kuendelea kuswali? Muislamu anaruhusiwa kusali na najisi? Si itabidi utoke sasa uende nje kule. Lakini ukikuta maji maji na uliatia mwenyewe, safari inaendelea. Unajua niliweka mwenyewe haya maji. Sunna hii maana yake usisali na mashaka mashaka, ihtiyata. Mnanielewa nyi watu? Limekutosha jibu hilo bwana? Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Swali moja la mwisho ili tusali. Karibu.